Naitwa Marchades Mugishagwe Bubelwa, ni mzaliwa wa mkoa Kagera na naishi hapa wilaya ya Bukoba mjini. Mimi kwa ufupi ni mtumishi wa Mungu ninayesimama katika kanisa la Mungu la Wakristo wazishikao amri 10 za Mungu na maagizo matakatifu ya Mungu. Mimi sikukataa kwamba ninaogopa kuonyesha sura yangu katika watawala au kwa mtu yoyote, isipokuwa amri ya pili Mungu anasema usitengeneze sanamu ya kuchonga. Kwa mimi siruhusiwi kuweka sanamu ya picha yangu. Kwa nini watoto hawaendi shule? Na mimi nina wajibu kwamba yako maandiko yanayotukataza sisi kusoma elimu dunia. Sisi tunaitafuta elimu yenye uzima itakayomuunganisha mwanadamu na Mungu. Hiyo ndio tunayoisoma sisi.
Kwa hiyo elimu hii ambayo ililetwa na watu wa magharibi, Mungu haitambui. Bali watajifunza elimu ya Mungu wa mbinguni, ambao wakijua kwamba hata wakiwa wamekufa watakuwa wajafa, watakuwa hai. Na jingine nazungumza juu ya kutowapeleka kliniki au hospitali. Si kwamba waugui, lakini neno linaniambia kwamba wagonjwa tuwawekee mikono juu ya wagonjwa watapata afya, tukilitia jina la Kristo watapata afya. Na wakiugua Mungu wangu anawaponya kwa kuweka mkono juu yao. Ikiwa unameza kidonge asubuhi, mchana, jioni, na mimi nafanya hivyo, haturudi nyuma, tunasonga mbele mpaka siku yetu ya mwisho.
Mimi naitwa Shabani Rashidi, diwani wa kata ya Bakoba inayopatikana ndani ya Bukoba Manispaa, mkoa wa Kagera.
Ni kitu gani kikubwa kilichowaleta hapa nyumbani kwa mchungaji?
Tumefika leo nyumbani kwa mchungaji Marchades na mama Agripina ambao ndio wazazi wa watoto, hasa baada ya kupokea taarifa kwamba kuna watoto hapa hawajapelekwa shuleni. Sababu kama ulivyomsikia ni kama vile anaishi katika dunia yake. Mtu asiyemiliki TV, hana simu, hapeleki mama kliniki. Nimeona yule mama saizi ni mjamzito, lakini watoto wote hakuwapeleka kliniki. Umeona? Anasema hata wakiugua anawashika tu kichwa kuombea na kupona. Sasa mnafahamu kwa zama hizi lazima tujiandae kwa mazingira yote. Wakati tunaelimisha watoto wetu juu ya kumjua Mungu, lakini pia tuandae na mazingira haya kwa ajili ya kuona ni jinsi gani wanaweza kuishi na mazingira yanayowazunguka. Watoto hawa wana ndoto zao. Sasa ndoto hizo sisi kama viongozi ni lazima tuzisimamie, kuona kwamba kesho na kesho kutwa inawezekana wao wasiwaze yale wanaowaza wazazi wao. Ndiyo maana hili tutaendelea kuhakikisha tunafuatilia watoto hao waende shule. Na lakini pia kesho na kesho kutwa watoto hao watakuwa watu wazima ambao kwa sisi ambao tumepata nafasi watatuuliza tulitumia vipi nafasi zetu ili wao wapate elimu. Sasa ndio maana hilo tutasimama nalo mpaka mwisho kuhakikisha watoto hawa wanakwenda shuleni.
Umewahi kufuatilia kwa upande mwingine, kwa upande wa kuchangia maendeleo ndani ya hii kata au ndani ya mtaa, ushiriki wao waga ukoje?
Wao hapo walipo masuala mengi ya kijamii hawayafanyi. Umesikia namuuliza kama alipiga kura, alisema hakupiga. Hapo alipo hana kitambulisho cha NIDA, hana kitambulisho cha mpiga kura. Yaani masuala yote hayo hawayaamini kwamba ni masuala ya kidunia. Kwa hiyo ndio sasa wanayoishi nayo.
Wiki iliyopita nilitoa maelekezo kwa ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba watoto wao wanapelekwa shule. Tuko hapa leo kule shule ya msingi Buyekera. Nimefurahi kwamba watoto wako hapa shuleni. Najua itakuwa ni ngumu kidogo kwa jinsi ambavyo hasa yule mkubwa alivyokuwa ameshalishwa katika kichwa chake. Naweza kusema ameshakuwa brainwashed. Kwa hiyo ni sasa ni swala la wataalamu. Joshua yuko vizuri, yule mvulana wa miaka 9. Tumemwona anapenda shule na amefurahia. Yule mdogo anategemea Joshua, kama mmemsikia kwamba anamtaka kaka. Huyu mkubwa bado kwenye mawazo yake bado ni tatizo. Lakini yote tunawaachia walimu, tunamwachia afisa elimu msingi Dr. Baganda na timu yake. Wao ni wataalamu, wanajua namna ya kuishi nao. Primary education, elimu ya msingi ni lazima, ni ya lazima wala sio hiari. Si mandatory. Kwamba lazima kila mtoto aliyefika umri wa kwenda shule lazima aende shule.
Sasa nimemwagiza afisa elimu ahakikisha hao watoto wanaendelea kuripoti shule, wanaendelea kusoma. Kwa ni wito wangu tuutumie huu muda kupeleka watoto shule. Kumpeleka mtoto shule aliyekuwa ametimiza umri wa kwenda shule si hiari, ni lazima. Na nirudie tena, atakayekaidi maelekezo haya, kwa maana ya wazazi, tutachukua hatua za kisheria kama ambavyo sheria inavyosema. Mimi sio kasisi wala sio mchungaji, lakini ni muumini pia. Naamini Bible. Jina langu Deodatus, sivyo? Ni Mkatoliki. Lakini sidhani kama kuna sehemu ya Bible inayozuia mtoto kwenda shule. Kwa ningeomba tusipotoshe tafsiri na tukakitumia vibaya kitabu kitakatifu kwa ajili ya kufanya maovu. Mchungaji yule anafanya hivyo kwa ajili ya Baba. Lakini ukiangalia yeye mwenyewe amesoma mpaka form 2, mke wake mpaka form 2. Lakini tukamkuta anakaanga samaki wa biashara. Lakini nimeambiwa pia ni contractor kwa maana ya mjenzi. Sasa atawezaje hivyo kusoma ramani kama hajaenda shule? Amekwenda shule lakini anataka kuharibu watoto. Iko kesi ya unyanyasaji wa watoto hapa. Kesi ya unyanyasaji wa watoto. Kwa hivyo nimewachia pia vyombo vya dola wanaendelea na process nyingine, lakini interest yangu kubwa ni hawa watoto wasome.